Mafanikio kwenye timu za mpira wa miguu ni kushinda makombe, kuongeza mapato.
Mm. Mm.
Yaani klabu ambayo inajitambua kila msimu
Mm.
Na fan base, I think.
lazima ipate igombanie ubingwa, kwa sababu ndo mafanikio yata attract biashara kwenye timu, lakini iongeze mapato.
Mm. Mm. Mm.
Haya mapato itatokana mashabiki wanaohudhuria sana viwanjani, kwa sababu timu yao inapata matokeo mazuri, kwa watu wanataka kwenda kuiona, kuuza merchandise za klabu hivyo.
Mm.
Lakini klabu haiwezi kupanda ranki share mkahesabu hayo ni mafanikio. Yale always ni maendeleo tu.
Mm.
Mafanikio kwenye mpira ni kushinda makombe. Mimi siamini kama Simba lengo lao namba moja msimu ulikuwa ni kushinda ubingwa wote wa Afrika.
Mm.
Hilo sitaki kuamini.
Mm.
Ila walipoingia kwenye kombe la shirikisho, mashindano yalivyokuwa yanaenda, kwa mfano kwenye kwenda hatua ya makundi, Simba walikuwa wanajua watafika makundi na watapita, wataenda robo finali.
Mm.
Hilo Simba walikuwa wanalijua.
Mm.
Yaani haiwezekani Fadlu Davids eti apewe mkataba pale ambapo bwana hakikisha tu timu inaingia makundi ya kombe la shirikisho. Haiwezekani.
Mm.
Bwana Fadlu Davids hakikisha hii timu ina breakthrough kutoka kwenye makundi inakwenda kwenye hatua za mtoano.
Mm.
Let's say nusu finali. Tuseme hapo. Wameingia kwenye mashindano, wameona mambo yanawezekana. Yaani kwa mfano makundi Simba sikashafuzu, anajua ni timu kubwa inajua huwa inafuzu vipi.
Mm. Mm.
Wametoboa kwenye makundi, wameongoza kundi. Wameenda robo finali, wamepita. Wameenda nusu. Wanaona mashindano mbona inawezekana yani?
Mm.
Mbona inawezekana? Wale pale wamefika finali. Sasa wamefika finali hawezi kudemand eti wanataka kufungwa. Ushafika finali unakubalije kufungwa?
Mm.
Bwana tuende tukapambane.
Aha.
Lolote hapa linawezekana. Wamepambana, wamefungwa 3-1. Mimi siwalaumu Simba kufungwa finali kwa sababu uhalisia wa timu yao ilikuwa hawana kikosi cha kushinda ubingwa, kwamba unampa mwalimu kikosi, unamwambia Fadlu Davids usiposhinda ubingwa anakufukuza.
Mm.
Simba walikuwa hawana timu hiyo msimu huu. Yaani hawakuwa na timu ambayo unaweza ukademand matokeo kwa mwalimu ukamwambia bwana tusipochukua kombe la Afrika hapa la shirikisho sisi tunakutimua.
Mm.
Simba wasingeweza kuingia mkataba huo na kocha yoyote duniani, labda kocha ambaye angekuwa hana timu anatafuta timu sasa akajibanze, kwa sababu uhalisia mwezi mkawa mnatengeneza timu ndio mnaleta wachezaji wapya, mlete kocha mpya afu mwambie lazima ashinde ubingwa, tena kwa wachezaji ambao wengi mkiangalia sajili zao hazijafanya kazi vizuri.
Mm.
Hamwezi mkamwambia kocha hivyo. Kwa hiyo Fadlu Davids amefanya kazi kubwa kuliko kile ambacho alikuwa anategemewa atakifanya. Kwa mfano Fadlu Davids sasa tunavyozungumza bado anagombea ubingwa wa ligi, si ndio?
Ndio.
Kafika mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Mm.
Jambo ambalo Simba wenyewe ukiulizwa wakati msimu unaanza, wengi hawakuwa na hiyo ndoto ya kuiona Simba inaweza kwenda kugombania ubingwa kabisa kwenye kombe la shirikisho fainali.
Mm.
Kwa sababu kama wangekuwa na hicho kitu leo hii Fadlu sikawafelisha, wangeambia bwana umetufelisha, tulikupa timu ina wachezaji kila kitu.
Mm.
Lakini leo hii klabu kama Yanga ukienda ukashindwa kuwapeleka kwa mfano kwenye hatua kubwa, wewe kubaki kwenye timu ni ngumu.
Mm.
Na sio kwa hawa tu, nitakupa mfano. Simba unajua baada ya kuogopeka Afrika iliwachukua miaka mingi mpaka Patrick Aussems alipokuja kuipeleka Simba kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Alipotolewa na TP Mazembe, Simba wakaona ule msimu hata hivyo tumekuwa na maendeleo makubwa, tuna muda mrefu hata hayo makundi hatutoboi.
Mm.
Haya, wametoka hapo kwenye robo finali. Msimu uliofuata Patrick Aussems akatoa sare kwenye mechi ya playoff hapa na UD Songo ya 1-1. Kule Msumbiji ilishabira bila, hapa dai ikatoka 1-1.
Mm.
Simba akawa ametoka. Ule msimu Patrick Aussems akaendelea kuwa kocha wa Simba, lakini haikuchukua raundi.
Mm.
Akanyolewa, akaondolewa kwenye timu.
Kafurumush. Eh. Mm.
Sasa hiyo ni kwa sababu tayari mna resources zimempa mwalimu Didier Gomes da Rosa. Msimu wake wa kwanza anaingia, kaenda akatolewa robo finali na Kaizer Chiefs kwa magoli 4-3.
Mm. Mm.
Msimu uliofuata Didier Gomes da Rosa, Simba inafungwa na Jwaneng Galaxy hapa.
Mm. Mm.
Bwana, tulikupa resources, umeshindwa kutupeleka nchi ya ahadi, hebu tupishe. Kwa hiyo Fadlu Davids sasa hivi yeye ndo ambaye anakuwa kinara mbele ya Simba kwa sababu kafanya vitu vingi ambavyo klabu haikutarajia ingeweza kuvifanya katika kipindi hichi ambacho timu inaandaliwa.
Mm.
Timu mnaiandaa ilikuwa inaonekana mpaka tunafika mwezi wa 4, Simba alikuwa ni potential treble winner.
Mm. Ndio.
Alikuwa anaonekana kwenye ligi yupo, Kwenye kombe la shirikisho yupo fainali, yuko nusu fainali, kwenye FA yupo pia.
Yupo pia.
Sasa hivi tunavyozungumza, mwezi huu wa 5 ulipokuwa unaisha kuja mwezi huu wa 6, Simba katoka nusu fainali ya FA, kafungwa fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake hapo Simba akapoteza vitu viwili ndani ya muda mfupi. Na hata ubingwa kuna uwezekano akaupata au akaukosa. Japokuwa uwezekano wa kuukosa ubingwa ni asilimia nyingi kuliko kuupata, kwa sababu na yule anashindana naye. Lakini uhalisia Fadlu Davids yeye binafsi kafaulu kwa kiwango kikubwa kuliko matarajio ambayo watu walikuwa nayo. Yaani Fadlu Davids ndo alikuja akawaaminisha watu kwamba kumbe Simba ina uwezo wa kushindana kufika daraja hili. Na ndio maana mwenyewe alipoulizwa leo kusema timu hii mimi naiona iko kwenye asilimia 60 ya ubora, bado sijafika kwenye level ambayo naitaka. Kwa hiyo mimi ndio maana Simba Sports Club msimu huu hakuna chochote ambacho wamefanikiwa msimu huu, isipokuwa wamepata maendeleo makubwa sana kama klabu kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kufanikiwa kwa klabu yoyote kubwa hizi ni kushinda ubingwa tu. Yaani hayo ndio mafanikio ya msimu. Ikifika mmejiwekea malengo yenu kucheza nusu fainali mkafika nusu fainali, nyinyi mmepiga hatua, mmepata maendeleo, lakini yale sio mafanikio. Kwa sababu unachokidefine wewe mafanikio kwa nje, hayo sio mafanikio. Ndani yenu mnawezekana mkamjiona mmefaulu. Wachukulie wale mfano wa mwisho Al Ahly. So walikuwa na Marcel Koller, kawapa ubingwa nafikiri misimu miwili mfululizo wa ligi ya mabingwa.
Ndio.
Msimu huu alofungwa nusu fainali akatoa na Mamelodi.
Kaliwa kichwa.
Yes, hizo ndio timu kubwa zinavyo operate. Yaani tumeshakupa kila kitu, umeshindwa kutupa matokeo. Unatakiwa uende.
Acha timu.
Hata PSG ambao tumewaona ni mabingwa msimu huu wa Champions League. Pale PSG kocha ambaye aliwahi kufika fainali ni Thomas Tuchel. Lakini baada ya kufika fainali sakafungwa na Bayern. Msimu uliofuata bwana akaambiwa kazi una, jamaa kamia zake Chelsea. Ni kwa nini? Kwa sababu bwana sisi tumekupa kila kitu. Una Neymar, una Mbappe, umeshindwa kutupa ubingwa. Hebu nenda bwana. Kwa hiyo hivyo ndio timu kubwa zinavyoenda. Ni kama unavyomuona leo Ancelotti, Madrid ameshindwa kumbakisha. Kawapa ubingwa na nini na nini, lakini unavyoona msimu huu hali ilivyo, baba hebu tubishe.
Tupishe.
Hizo ndio timu ambazo zinahesabu mafanikio ni kushinda makombe.
Sawa, Gifti, unakuja kuweka maneno hapo juu ya hicho ambacho kinaendelea, lakini nimkumbushe msikilizaji hapa kwamba pesa ipo na tunaendelea kutoa pesa kutoka kwa Mshua.
Naam. Kabisa.
Na wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, nenda sehemu ya kufanya miamala kwa kutumia buku lako tu. Utakwenda kuandika namba ya kampuni ambayo ni 553111, utakwenda kuandika kumbukumbu namba ambayo ni 333 neno bongo, utakwenda kuweka namba yako ya siri na utathibitisha huo muamala wako wa shilingi 1000 ambao utakuwa umeutuma kwenda kwenye simu ya Mshua ili uweze kuthibitishiwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitaji pesa, lakini pia unahitaji gawio kutoka kwa Mshua. Kwa hiyo ukifanya hivyo, tunakuja kuzungumza na wewe wakati Gifti akimaliza kile ambacho alikuwa anakitazamia kuhusiana na wekundu ya kauli ya Ahmed Ally.
Ahmed Ally amezungumza vizuri kuelekea mchezo wa mwisho, kwa maana ya kwamba michezo iliyosalia, kwa maana ya kwamba wana nafasi ya kuwa mabingwa au kuwa nafasi ya pili. Wow, kazungumza vizuri. Yani kuna ile msemaji, afisa habari wa timu anaweza akazungumza, sisi tunachukua ubingwa na nini, lakini yeye ameiweka football wise kwamba nafasi ya kuwa wa kwanza tunayo, nafasi ya kuwa wa pili tunayo, kwa maana namna ambavyo Simba wamekaa kwenye level zile. Sasa kwa misingi ile ukitoka pale unakuja tena kuna mashabiki ambao wanatoka hapo, lakini akaongezea kwamba Simba wamefanikiwa. Yani yeye kwa mtazamo wake Simba wamefanikiwa, lakini kwa mtazamo wake Simba wamefanikiwa, lakini kwangu mimi sasa mimi sasa binafsi yangu mimi Simba hawajafanikiwa.
Wewe unaonaje kwani? Wewe sasa, wewe sasa.
Yes, binafsi yangu mimi Simba hawajafanikiwa. Mafanikio ya Simba ni kuhakikisha kwamba kabati alibaki tupu. Mpaka sasa hivi ukitazama kwenye ligi, kwenye michezo ambayo imesalia, kwa ubora ambao Young Africans amekuwa akiuonesha kwenye msimu huu na misimu kadhaa iliyopita, Young Africans anaweza akakopa michezo 4, 5, 6 mpaka 7 ya ushindi. Amebakiza obviously kiuhalisia huu mchezo haujachezwa, amebakiza michezo hii mitatu, si ndio? Lakini yeye amebakiza kwenye mahesabu yake amebakiza michezo hii miwili ambayo nafasi yeye kushinda michezo ile yote ni kubwa.
Miwili.
Nafasi yake na kwa margin kubwa ya magoli. Yaani anakutana na Prison, anakutana na Dodoma, very obvious Young Africans ana nafasi kubwa ya kushinda, na akishinda tayari anajua kwenye eneo zuri. Hata itokee ameamua kucheza mchezo Wa debi huu ambao haueleweki, bado Young Africans ana nafasi kubwa ya kushinda huo mchezo. Quality yake ni kubwa, historia kwenye mechi za hivi karibuni amekuwa akikutana na Simba anafanya vizuri, na hata sasa hivi ukizungumza amekuwa na muda mrefu wa kupumzika, kufanya mazoezi kama yeye, lakini Simba mechi zimekuwa nyingi ambazo kuna namna ambavyo pia timu imekuwa frustrated kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unapokuja kukutana tena na timu kubwa, yani kuanza kuseto kuja kurejea, kuna ugumu wake. Kwa hiyo bado ana nafasi hata akiamua kucheza ule mchezo wa kupata matokeo. Kumbuka hata ikitokea amelazimisha sare kwenye ule mchezo, nafasi yake ya kuwa bingwa ni kubwa. Kwa hiyo ukiweka kwenye mantiki hiyo, unaona kabisa kwamba nafasi ya kuwa bingwa kwa Simba ni finyu. Sasa hajafanikiwa wapi? Simba ni timu ambayo walau umeshindwa kushiriki kwenye ligi ya mabingwa ambapo ulikuwa unadaiwa ufike nusu fainali. Kama unadaiwa nusu fainali ya ligi ya mabingwa, maana yake unadaiwa fainali ya kombe la shirikisho, I mean unadaiwa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Umekwenda umevuta, umefika fainali. Yes, kufungwa fainali ni kitu cha kawaida, lakini imetokea tayari umefungwa, ina maana haujafanikiwa. Umetoka hapo umekwenda kwenye kombe la shirikisho la hapa ndani, haujafanikiwa kwa sababu hata hajafanikiwa kufika fainali. Hiyo ni drop down kubwa regardless umekutana na nani. Amekutana na Singida, yes ni bora, lakini it's very true kwamba ametolewa kwenye mashindano. Unatoka hapo kwenye ligi bado kuna mvutano wa hapa na pale. Kwa hiyo kiuhalisia kwenye picha ya moja kwa moja Simba hajafanikiwa msimu huu, na ndio maana yuko kwenye yeye, ukizungumza ukiwasikiliza wao watakwambia tunajenga timu, ila wanajenga timu ikiwa imefanyaje, ikiwa kuna drop down. Lakini wakiwa wamefanyaje, wamepata matokeo, ubaya ubwela. Sasa kuna namna ambavyo hivi vitu inabidi viweke kwenye level sawa.
Na
Kwamba iwe umeshinda umepata matokeo au hujafanyaje, yani mpango wa Simba ni upi? Wako kwenye kujenga timu au wanahitaji mafanikio? Kikubwa wanahitaji mafanikio, lakini Simba hawajafanikiwa. Kwa hiyo inabidi waongeze kidogo kwenye ambapo wameteleza msimu huu ili msimu ujao waweze kufanikiwa.
Kuku cement kwenye masuala mafanikio ambazo sana ni Yanga na Simba. Yanga wenyewe msimu huu kimataifa walienda kuzurura tu, hawana mafanikio yoyote. Walienda kufanya matembezi kama wewe unavyoweza kwenda bichi kufanya matembezi na kurudi.
Kwani waliplan iwe hivyo?
Hakuna
Asi
Ila mimi bwana,
no.
ukishafeli ndio hujafanikiwa.
Sasa hizo sio shida zetu sisi, yaani hizo sio shida zangu.
Yani kama wewe uliplan
ila
Wewe umeenda
uwe bingwa huja.
mimi niko tofauti sana.
Mimi nitakuwa tofauti kabisa na
samani kidogo,
Yes, nafikiri
yeye.
mimi
ngoja amalize, ya.
Ngoja mwache amalizie kwanza.
Ngoja tumwache amalize.
Mwache amalizie kwanza hoja yake.
Yanga kimataifa msimu huu walienda kuzurura. Yaani kama unasema unataka kupima maendeleo, Simba msimu huu kimataifa amekuwa na maendeleo kuliko Yanga. Na ukitaka kuamini hilo, Simba kuna mkwanja atauvuta kutoka kafu mkubwa sana kwa yeye kufika fainali ya kombe la shirikisho. Young Africans kimataifa msimu huu mpaka utakapomalizika sasa, kimataifa atakuwa hajapata pesa kama alizopata Simba. Yanga atapata gawio la yeye kumaliza nafasi ya tatu kwenye msimamo wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba anaheshimika na kutambulika kama mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ana pesa ambayo imewekwa pale zaidi ya bilioni 1, anapata zaidi ya bilioni 1, pesa ambayo anayemaliza watatu kwenye makundi huku hafiki wala hanusi hiyo bilioni 1. Kwa hiyo kimataifa msimu huu Simba amekuwa na maendeleo makubwa kuliko Young Africans. Ila Young Africans msimu huu kimataifa, ndio maana nikakwambia walienda tu kuzurura, hakuna walichofanya cha msingi. Young Africans timu kutoka za robo finali na Mamelodi kwenye pressure ile, Yanga ilionekana ishafika kwenye level ya kucompete kiasi kile.
Ndio.
Next season mnaishia hatua makundi, ni mlikwenda kuzurura tu, na watu wengi wanaweza wakahoji wenye mantiki, hawa waliingiaje makundi? Walikutana na Vita Club ya nani hapa ya Burundi, Vita O. Wale itakuwa timu za kawaida. Hawa wamekutana na msimu na nani?
Walikutana na Fasil Kenema pia.
Wanachukua Fasil Kenema, timu za daraja gani? Wamekutana na wale benki moja iko Ethiopia.
Ethiopia.
Yes, msimu huu wamekutana na benki moja iko, timu moja ya benki iko Ethiopia na timu nyingine yes, Fasil.
CB.
Ukiangalia ubora unaona Young Africans huko ilikuwa bora. Kashindwa kupenya kwenye makundi. Yanga kwa quality ile alikuwa nayo alienda kuzurura tu kufanya matembezi, na walifanikiwa, wamezunguka nchi tatu Afrika hapa msimu huu. Lakini domestically Yanga unaweza ukasema ndani wamepata, wana maendeleo na unaona wanaweza wakafanikiwa msimu huu kwa sababu wamerudi kwenye finali FA, wanaweza kushinda ubingwa. Na mimi binafsi ukiniuliza, nakwambia timu ambayo inaipa nafasi ya kushinda ubingwa wa ligi na wa FA msimu huu ni Young Africans. Kwa hiyo watakuwa wamefanikiwa kwenye msimu 50% tu Msimu huu watakuwa wamefanikiwa. Tena hiyo 50% wanaipata kwenye mashindano ya ndani.
Mm.
Ila ukienda kimataifa, Young Africans wana 0%, hakuna walichofanikiwa shehe kwa hicho walichokifanya. Kwa sababu wakiwa wakweli leo hii wakwambie expenditures zao za mechi za kimataifa na wanachokuja kukipata.
Mm. Mm.
Yanga wamesajili, Yanga wamespend hela nyingi kwenda kuzicheza mechi zao nje ya nchi.
Mm. Mm.
Kwenda Algeria, wamekwenda kucheza na hawa wa Sudani Al Hilal, mechi ya Mauritius, sio Mauritania, Mauritius.
Mm. Al Hilal. Mm.
Alafu wametoka hapo, ukiwaangalia wamekwenda Kongo.
Mm.
Gharama ya kuipeleka timu hizi sehemu zote kucheza mechi ni kubwa. Unategemea timu iperform sana ndio muweze angalau kufidia ile deficit inayotokea.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia mimi kimataifa, Yanga hakuna walichofanikiwa msimu huu. Simba kimataifa wamekuwa na maendeleo makubwa msimu huu kuliko Young Africans, kwa maana ya pesa ambayo wanaipata kutoka kule, na ukiangalia Yanga anachokitumia kwenye maandalizi yake kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Maandalizi ya mechi za kimataifa hayafanani na maandalizi ya mechi za ndani. Kwa hiyo Yanga akatumia gharama kubwa msimu huu kimataifa, lakini kwenye mafanikio, maendeleo, hakuna walichokipata zaidi ya kwenda kufanya matembezi tu.
Mm. Ni wasawa kwingineko, na hapa tunapewa nguvu zaidi na Vodacom, sehemu ambayo inakwenda kutupa wasawa kuweza kujidai kabisa na kuweza kuweka kile ambacho wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa unatakiwa kukipata. Na hapa ndipo ambapo tunakukumbusha kwamba wewe ambaye unataka pesa nyingi, pesa ambayo haitakuwa na stress, pesa ambayo haitakupa wakati mgumu wa kuipata, ni wewe kuwekeza kupitia Vodacom. Na sehemu kubwa ambayo unatakiwa kujua ni kwamba kwa shilingi 1000 pekee kutoka chini kabisa, wewe ambaye una kima cha chini cha kipato chako, kwa maana unakusanya 500 500, buku buku nini, buku mbili, buku tano, buku teni, unaweza ukazikusanya hizo pesa alafu ukawa unaweka 1000 tu, na baadaye ukaweza kupata asilimia mpaka 13 ya pesa yako ukiwekeza kupitia Vodacom. Hii ni sehemu kubwa sana.
Waachane na masuala ya vijumbe. Watakuja wagombane, wachukuliane vitu vya ndani bila sababu za msingi.
Na watu wanachukuliwa kweli.
Kwa sababu kwa vijumbe inabidi kile ulichokiweka ndio kinachorudi, lakini huku unaweka kile ulichokiweka kipo na unapata na faida juu.
Mm. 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 Mm-hmm. Unaongezewa juu yake.
Kwa kijumbe huyo labda awe mpole.
Mm. Mm.
Vijumbe wengine she, so unaona bwana unapokea labda milioni kwa mfano, kuna percentage inatakiwa kwa kijumbe kwa kukutunzeni hela zenu.
Unaweka na unapotezwa.
Ai, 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 sasa huyo mbona mtata sasa huyo?
Zipo hizo nakupa, mimi nimewahi kuona hiyo sehemu mtu ameandika hivyo. Lakini tofauti na Vodacom, wekeza sehemu salama.
Inapungua.
Mm-hmm.
Yaani unajua kuna sehemu ukiweka hela yako kila saa inabidi uchungulie imo au upige simu ipo.
Mm. Mm.
Lakini Vodacom ukiweka ni uhakika.
Unaiona kabisa.
Wakati wowote ukiamua kutaka kuiona unaiona pale.
Mm.
Na wala hawachukui hela yako.
Mm.
Wao wanakusaidia hela yako uiwekee malengo.
Hii kweli. Hii kweli.
Hao ndo Vodacom, kwa sababu wanataka kutengeneza wateja wakubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili uwe mteja mkubwa lazima ufuzu kwanza kwa mwekezaji.
Mm.
Na mwekezaji lazima akusaidie kuitunza pesa yako iendane na malengo yako.
Na
Kwa hiyo unaweza ukatumia Vodacom bwana kama sehemu ya kuingiza fedha zako na kuanza kujifunza uwekezaji taratibu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na Vodacom bwana ndio maisha. Vodacom ndio kila kitu.
Aha.
Vodacom wanafurahia ukwaji wa ukwasi wako.
We. Mm.
Umeona bana, ukishawekeza pale unakuwa unatazama namna unavyokuwa taratibu kuelekea utajiri.
Aha. Gift Choni.
Mulangila.
Picha yako inatembea, ni trending number 1 huko mjini.
Na tunapoelekea
Bwana.
huku ucheo, Chonda inabidi yetu tunampa na script ya uchambuzi sasa.
Ah,
Akiingia sasa anapewa script yake ya uchambuzi.
Au tutumie ile njia B, utambuzi, tutambuane. Choni umetokea kata gani?
Ni da yako, ni da
Tawi
Kizuri
yako.
nita
Mmemwacha kidogo.
nina
sio
Ni da yake ije
Jifunze kunyamaza.
bora, sio nida
ijae.
nina kile cha kupigia kura ninacho, kwa hiyo kila kitu kimeorodheshwa pale.
shina una so hatuko huko, hata hatuko huko,
Mm.
Wenyewe wanazungumzia labda nani,
wana tawi
Mm.
Saharan Desert.
Mm.
Saharan Desert.
Ah, kuna shina, tawi.
shina.
Hatari kweli kweli.
Lakini cha kuthibitisha wewe ni mkereketo.
Masuala ya uchambuzi.
Sasa
Sasa huyo sio mkereketwa, ni mfurukutwa.
ni saa 2 dakika na somewhere. Akiwa serious huenda ataichukua. Tunahamia kwenye kwingineko eh?
Lakini ulitaka kuweka neno,
Mimi mwenyewe nipo.
Kuhusiana na
nilitunza ile. Maende Yanga.
Sawa.
wananchi.
Unaniwekea maneno.
Sio alizungumzia wananchi.
Nilisema kwa Simba, alianza na Simba, yes.
Kumbe ni kwenye maendeleo na mafanikio kwa okay, sawa.
Simba Simba na Young Africans kwangu mimi binafsi hapa walipo ni mafanikio tosha, kwa sababu enzi na enzi hatujawahi kushuhudia wakifika katika hatua kama hii. Hiyo ya 1993 ilikuwepo kwa sababu juzi nimekutana na mzee mmoja Zanzibar, alikuwa na kanga moja ambayo walipewa kipindi hicho ambacho walifika katika fainali hiyo ambao waliitaja. Yeah.
Wanaume walipewa kanga. Okay.
Anyway, sawa. Tuanzishe kipande. Tuanzishe kipande upya cheo. Sawa, sasa ambao tunashuhudia mafanikio kama haya kwa Simba na Young Africans ni wakati ambao tunapaswa sana kuwapongeza. Mimi nafikiri kufika fainali inaweza ikawa sio story kwa Ahly, kwa Pyramid, kwa Berkane, kwa sababu labda pengine wameshafika mara kwa mara, lakini kwa Simba, kwa Young Africans nafikiri ni mafanikio. Juzi nimeona kupitia moja ya mitandao ya takwimu na tathmini, Simba ipo nafasi ya 6 hivi kwenye vikosi labda bora. Sikumbuki vizuri, lakini ukiangalia kwa sababu napenda sana masuala ya fedha.
Kwenye ranks zile za CAF.
Mimi napenda sana masuala ya fedha. Kwa hiyo ilipofika kwenye fedha pale, kikosi cha Simba ndo kina thamani ndogo zaidi. Na kipo nafasi ya
Hiyo ilikuwa nafasi ya 5.
Ya tano ya.
5 ndo kina thamani ndogo zaidi ya fedha.
Mbali mno.
Ambapo kuna nafasi ya 10 yupo Yusma, yupo nani, Sierra Belouizdad, wana thamani kubwa sana ya vikosi ambavyo wamevisajili.
CR Belouizdad.
Sasa ukitazama mafanikio na thamani bado hatupo huko. Yaani fikiria sasa hivi Simba na Young Africans waweke uwekezaji ambao wameweka Ahly. Wewe ni shahidi, unaenda kila siku Egypt, unaona uwekezaji ambao wameweka Ahly na club nyingine, Mamelodi Sundowns, unaona uwekezaji ambao wameuweka. Sasa hivi Simba na Yanga waweke, alafu wawe na viongozi ambao kweli kweli wamedhamiria sasa sisi tunataka kombe. Watakosa? Hawawezi kukosa. Nguvu za mashabiki wanazo, ukubwa wa klabu ni mkubwa kweli kweli. Hata hivi kupenya penya mpaka kuingia kwenye ukubwa huu ambapo sasa hivi CAF haipiti wiki wanaposti peji ya Simba, peji ya picha za Simba, picha za Young Africans. Hamna mtu ambaye anakusupport ama anakuweka kwenye mtandao wake kama wewe ni bure. Tunakubaliana hivyo kwamba wewe una kitu, kuna attraction unaiongeza kwenye peji yake ama kwenye channel yake.
Ndio.
Sasa kwa namna hiyo tunaweza kuthubutu kusema wamefanikiwa. Binafsi yangu mimi Irene Kilango naamini wamefanikiwa. Cha kufanya sasa, naamini sasa viongozi wasije wakachukulia mafanikio yao kama ya kwao binafsi. Wasije wakachukua wakayavaa mafanikio, kwa sababu ubovu wa moja ya kuridhika au ubovu wa moja ya kuvaa mafanikio ndio kile ambacho walikuwa wamekisema Chisano hapa, kwamba wanafika hatua ya makundi au nini, walifika hatua gani?
Nusu.
Nusu finali mwaka jana Young
Kwa maana ya timu gani Yanga?
Alisema robo then unaenda makundi
Africans.
Nusu.
unapotea.
Robo afu
Walifika hatua gani mwaka jana?
Na Mamelodi
robo.
Robo finali.
robo finali.
Ile ambao walishindwa kupata goli moja hapa kwa Mkapa.
Hiyo ilikuwa makundi.
Hiyo ilikuwa makundi.
Finali hiyo. Hiyo ilikuwa finali.
Makundi hiyo.
Makundi msimu huu
Makundi
Makundi msimu huu,
Yanga
msimu huu.
yes.
atakuwa mfungie Msiange goli moja tu hapa ende robo finali.
Okay.
Sasa nafikiri sasa ni wakati wa wao kutokuvaa mafanikio. Kwa sababu shida moja ya mafanikio ni kitu ambacho unaweza kukiona kama ni cha muda mrefu. Mfano sasa hivi ukipewa tuzo unaweza ukaiona ni ya muda mrefu, lakini sio ambayo inaweza kuishi na wewe muda wote. Itaishi kwenye historia, but kwenye mazingira ya kila siku lazima uzidi ku-upgrade, uzidi kuboresha na kadhalika.
Kwa maana ukichukua tuzo watu wanaanza kumtafuta mwingine anayefuata.
Na kwenye
Yes. Ndio maana kombe msimu unaofuata anapewa mtu mwingine.
uhalisia unaona mfano Real Madrid wale, Florentino Perez shie pale ana miaka mingi anaongoza. Miaka mingi. Lakini kwa sababu mafanikio yanavyokuja ya Madrid sio yake, ni ya club na ana board members.
Yeah.
Florentino Perez amewekwa tajiri namba 1 kwenye jiji la Madrid. Lakini mafanikio yote yanayokuja ya Madrid kawapa Champions League 2014, kawapa 2016, 17, 18, 2022, 2024.
Mm.
Lakini yeye hatajwi kwamba ndio kinara, wanatajwa wachezaji, inatajwa benchi la ufundi, club.
Mm.
Lakini baadaye akirudi ndio anarifaa kwamba ni chini ya uongozi wa Florentino. Kwa hiyo kinachotokea Real Madrid, mafanikio sio ya kwake yeye, na ndio maana wanamwacha anaongoza kila siku yeye tu pale.
Mm. Mm.
Tena kama msimu huu wanamwangalia tu, jamani, ndio kuongoza timu. Lakini kwa sababu mafanikio ya klabu sio ya Florentino.
Mm. Na hapo Chisano naonaga hapo kuna kitu, samahani Peter, nitakuja kwako.
Ila
Pia watu kama huwa wanafikia sehemu wanasema kiongozi fulani umri umeenda, yule amepitwa na wakati, lakini kwangu mimi naona Ulaya wakina Arsene Wenger wanapewa vyeo huko, wakina yani watu wazito wakubwa.
She. Sasa kule tofauti na huku, kule unapewa kwa sababu ya uwezo, sio kwa sababu ya kutilia na huruma.
Mm. Sasa mbona sisi huku mtu akikaa miaka kadhaa wanasema amepitwa na wakati?
Sisi unajua Tanzania tuna tabia ya kupenda vitu vipya.
Yani kwamba tunapimaje huo uwezo sasa?
Sisi huwa tunawachoka watu. Kwa mfano leo hii si unawaona wa Young Africans wanafanya vizuri hao.
Mm.
Siku itatokea pale.
Mm.
Bwana kama vipi, engineer mwenyewe aende tu. Inafika siku watamwambia tu vile.
Mm.
Sababu yeye sio wa kwanza. She, hizi timu sisi tumeona wamepita watu wengi wenye fedha, lakini ilikuwa ikifika time wanaambia bwana sasa basi. Na kwa sababu sisi timu zetu zinavyoendeshwa, mtoa pesa anaonekana kama mfadhili, kama mtu wa kutoa hisani. Kwa hiyo ni wajibu wake kutoa.
Mm.
na mifumo kwa sababu haimtambui vizuri.
Na mifumo haimtambui vizuri, kwa hiyo anaonekana yupo tu pale. Mtoa fedha yeye yuko pale anavyojifeel yeye ni mwekezaji.
Mm.
Unamwona hata leo GSM tunamuona bado Yanga hawajafanya mchakato wa mabadiliko, hawajaleta tenda watu kugombea na nini.
Mm.
Lakini GSM anajiconsider kama mwekezaji wa Yanga.
Mm.
The same to Mo pia.
Ndio maana anasaidia jezi, utengenezaji wake kuna percent anachukua yeye.
Mm.
Ana play part kama mfanyabiashara, lakini huo ni uwekezaji amefanya.
Mm.
Mohamed Dewji the same. Kwa hiyo wao wanavyochukuliwa huku nje ni kama jamaa anatupa msaada. Lakini yeye anavyojua pale, yeye yupo pale kufanya biashara.
Mm.
Na ndio maana siku mambo yakivurugika, hizi pande mbili huwa zinasigana na mnaweza mkashangaa si ndio walikuwa wanamwambia jamaa ndo kila kitu kwenye timu.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti na mataifa yaliyoendelea.
Mm.
Mataifa yaliyoendelea utafanya kitu kwa sababu una uwezo na haijalishi umri wako.
Mm.
Na wala kule uzuri wa wenzetu hawakuanza kupenda timu kabla ya mpira. Kule wenzetu wanapenda michezo ndo wanahamia kwenye ushabiki.
Mm.
Sisi huku watu wanaanza kupenda ushabiki kuliko mpira. Ndio maana leo hakuna mtu mwenye confidence anaweza akajirekodi video hivi. Bwana Engineer Hersi, tuahidi Yanga utatuboreshea hichi na hichi, mbona hatuna timu nzuri za vijana, mbona hatuna uwanja?
Mm.
Hawezi kumhoji hivyo vitu kwa sababu watu wanapenda mpira.
Kwanza ataandamwa, atambue ndo mamluki.
Mm.
Atambua uso mwenzetu, watu wa Yanga atambua uso mwenzetu huyu.
Mm.
Au Simba watu waje pale waseme bwana hichi hatujafanyiwa hichi.
Mm. Si wewe mzee wa
Ah bwana wewe
Katumwa huyu.
Twitter yule walimpoteza, mzee wa Twitter aliwahi hoji hoji kampoteza.
sio mwenzetu. Watakwambia wewe sio mwenzetu. Kwa hiyo zilivyo Simba na Yanga ndo changamoto kwa mashabiki wanapenda pointi tatu na matokeo tu, watu washinde ubingwa.
Mm. Mm.
Maendeleo mengine ya klabu wala hawafuatilii.
Mm.
Lakini leo hii Real Madrid unaona bwana, ulituambia utatusajilia wachezaji wakubwa watatu.
Mm.
Nani na nani?
Mm.
Nimemleta Ricardo Kaka, nimemleta Cristiano Ronaldo, nimemleta Karim Benzema.
Mm.
Huku kwetu sisi alitambulishwa Bigilima na pale kwenye mkutano wa Yanga.
Mm. Mm.
Output yake uwanjani ilikuwaje? Nani aliwahi kutoka akaoje kwamba huyu mlotusajilia hapana. Hapa
Sasa afadhali hata huyo. Kuna yule
Mm.
mmetupiga.
alitambulishwa alafu hajasajiliwa.
Sasa umeona mambo hayo.
Mm.
Manzo.
Kwa hiyo mashabiki wetu sisi
Unajua.
Mm.
tena kwenye uchaguzi ujue. Kwenye uchaguzi Manzoki kapelekwa hadi kaongea kwenye podium pale.
Na kuna mechi moja akakaa jukwani.
Mm.
Bwana wale watu wakajua huyu jamaa wa kwetu wa kwetu.
Mm.
Jamaa anawachola tu. Lakini mashabiki ushe kuona wanaenda kuoji maendeleo ya klabu.
Na akasema klabu nyingine
Mm.
Sasa
Hmm.
Labda nianzie nyuma kidogo pale kwenye mafanikio.
Mm.
Rudisha nyuma. Simba ukifanya comparison na targets zake amefanikiwa. Kufanikiwa in a simple definition ni kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua yenye nafuu zaidi. Na mafanikio hayo nayapima, nisikilize.
Sasa sio maendeleo Pete. Mm.
ni mafanikio amesema.
Mafanikio yani kwangu mimi ni mafanikio.
Mm. Mm.
Na ndio maana naweza nikakuuliza kwa mfano hivi Simba kama kwa mfano walivyokosa ubingwa hivi, wangekuwa RS Berkane, unadhani situation ingekuwa the same?
Mm.
Hali ingekuwa ni sawa tu kwamba okay, tumekosa ubingwa tujipange kwa ajili ya msimu ujao?
Ndio tunarudi kwenye malengo ya mtu aliyojiwekea.
Unafikiri sasa hayo malengo yanatokana pia na uwezo wako.
Mm.
Ukienda kwenye comparison ya uwezo wa Simba Ukaweka kwenye budget za Simba, ukaweka pia kwenye nguvu ya kifedha na mipango ya kiuchumi. Kwa Simba ni mafanikio makubwa sana kucheza hatua ya fainali, kwa sababu kwanza haikuwa target yake, pili hajawahi kufika hatua hiyo kwa miaka ya hivi karibuni, na ndio maana unaweza ukashangaa imechukua miongo karibu mitatu mpaka kuja kurudia hicho alichokifanya. Amefanya mara mbili tu kati ya miaka yake zaidi ya 80, kati ya miaka yake 79 kitu kama hicho ya uwepo wa Simba kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia wa Afrika kwa ujumla. Simba ameanza kushiriki michuano ya CAF mwaka 1968. Tangu mwaka 1968 mara mbili amefika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Ama kwenye kombe la shirikisho unaweza kusema mara moja, kwa sababu tangu imebadilishwa muundo mwaka 2004 hajawahi kufika kwenye hatua hiyo. Unawezaje kusema Simba hajapata mafanikio kwa level yake? Hii inahitaji ufanye comparison ya Simba to Simba na sio Simba na Ahli, Simba na Mamelodi, Simba na mtu mwingine. Simba to Simba, haya ni mafanikio makubwa ambayo wanapaswa pia kuwa proud nayo. Na ndio maana unaweza kaona tu kuna timu kama Young Africans walivyofika hatua ya fainali, nakumbuka walialikwa mpaka Ikulu kwenda kupata chakula cha mchana, is it? Kama nakumbuka vyema. Kwa nini hawakuwahi kualikwa wakiwa wanachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambalo ni kombe? Kombe si ndio tunapima kama mafanikio? Kwa nini hawajawahi kuitwa Ikulu kwa ajili ya kwenda kufurahia ubingwa?
Kulinganisha ubora wa ligi ya Tanzania na mashindano ya Afrika.
Hapo ndipo ambapo napata sababu ya kwamba Simba msimu huu wamefanikiwa, kwa sababu ubingwa wa Tanzania haijawahi kuwa story, lakini ni kombe, si ndio? Ubingwa mwingi ambao wameuchukua hapa katikati wa Kagame, sijui wa nini wa nini, ni mataji ambayo yapo na yanabaki notable kwamba Young Africans walishawahi kutoa haya, lakini kwenye level ya wao kwenye michuano hii ya kimataifa kwao ni mafanikio, na mimi sita sita kuwapongeza. Na ndio maana hata ukikutana na baadhi ya watu wa Simba anaweza kakwambia siwadai kabisa wachezaji. Anaweza kakwambia hivyo kwa msimu huu siwadai kabisa wachezaji. Anaangalia vitu vitatu. Moja, amefika kwenye stage ambayo haikuwa plani yake. Mbili, financial muscles zake na wale aliokuwa anashindana nao wale zilikuwa bora kuliko yeye. Cha tatu, mpango kazi wa Simba msimu huu haukuwa kudream hata kufika kwenye hatua hizo. Watu wengi, na hata ukitazama walivyoanza msimu, hawakuwahi kuainisha lengo kwamba tunaweza tukafika hatua za mbali sana. Walikuwa na target, it's okay kama tutafika nusu finali, it's okay. Settlement ya lengo hilo sio mpya kwa Simba, ni ya tangu mwaka 2018 wakati Mohamed Dewji anaichukua timu rasmi na kuanza kuisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kwa walipofanya msimu huu ni mafanikio, tena tu sio mafanikio, mafanikio makubwa tu ambayo hawawezi kuyarudia.
Subiri kidogo hapo. Mkweli kuzisaidia hizi timu. Sipo hapa mimi kuwapaga mafuta. Yanga na Simba wajishindanisha hata wao kwa wenyewe. Yaani wao Yanga wajishindanishe na Yanga yenyewe na Simba wajishindanishe na Simba yenyewe, si ndio? Brother, how many years did it take Simba ku reach finali ya kombe la shirikisho? Miaka mingapi Simba imechukua? Yanga imewachukua miaka mingapi kufika robo finali ya ligi ya mabingwa? Robo finali ya ligi ya mabingwa. Mshindanishe Yanga na Yanga mwenyewe.
25.
Brother, how can you say hiyo hizo ni achievement? Waambieni ukweli, Yanga na Simba kimataifa mara nyingi wanaenda kutembea kuliko kwenda kufanikiwa.
Sasa Chisano,
Lakini Chisano, unajua naomba
Ndio maana nikasema ukisema kwa reference ya walikotoka na waliko sasa hivi, Yanga na Simba zina maendeleo makubwa sana kwenye soka lao la ushindani barani Afrika. Wana maendeleo, gradual changes. Wametoka hatua ndogo, wameadvance taratibu kuachieve kwenye mashindano yoyote, wala ushindanishwi na timu yoyote. Wewe ukishaingia kwenye mashindano, achievement ya mashindano ni kuwa bingwa wa mashindano. Leo hii Yanga na Simba kuchukua ubingwa wa Tanzania sio story. Wanajua wanashindaje, si tunaona marefa wetu wanavyowachezesha.
Sawa, Chisano. Tumekuelewa. Mimi juzi Unasikia Chisano?
Wapeleke kule wakacheze. Si wanakuwa underdog.
Chisano, it's okay. Mimi house nilikutana na timu ya Stellenbosch. Si mnaifahamu wote? Stellenbosch nikawauliza wao wenyewe, mmeonaje mashindano? Mmetolewa sasa hivi na Simba nyumbani kwenu kwa goli moja lilofungwa
Ugenini ambao walifungwa ugenini.
wakiwa ugenini Zanzibar. Akasema kwao wao na alikuwa anazungumza hapo ni bosi wa timu.
Kwamba kwao wao ni mafanikio. Unajua mafanikio sio lazima.
Sasa mimi wengi nawaelewa, wengi mnazungumzia kwao kwa timu, lakini sasa tunataka
Anachozungumza Chisano huenda ni sahihi. Ehe.
General
overall general
Sasa
No, ngoja
ile concept ya
overall
Lutengano.
kitu mafanikio.
hatuwezi, unajua sasa hivi.
Naomba ni comment kidogo kwenye hili. Naomba ni comment kidogo kwenye hili. Kwenye issue ya mafanikio kuna ile tafsiri general na tafsiri ya mtu kwa mtu. Tunapozungumzia timu kwa timu, kwa sababu gani? Simba haipo kwenye orodha ya timu kubwa ambazo ni title contenders Afrika.
Kivipi na yupo mtu yupo kwenye renki namba 5 kwenye renki?
Naomba hiyo ni kwa sababu ya zile okota okota za miaka mitano. Lakini huwezi kuniambia msimu tunapoanza ukitaja timu tatu ambazo unazitaja kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika ukamweka Simba, huo utakuwa ni uongo. Kuanzia uwekezaji uliofanyika, kuanzia namna historia ya hiyo michuano, usajili pia, aina zile, yani wachezaji tu, yani ile hadhi ya wachezaji.
Usajili
Wakati wewe kwenye timu unasema stani wako wawili watatu, mwenzako unakuta wachezaji ambao wana hadhi inayokaribiana nao watano mpaka 10 kwenye timu yake. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio tunaweza tukasema Simba amefanikiwa. Wewe ukianza mwaka unasema nataka mimi mafanikio makubwa ni kufika chuo. Lakini kabla ya kufika chuo, si huwa kuna hapa kuna mafanikio ya kuvuka kidato cha pili, kuna mafanikio ya kuvuka kidato cha kwanza, kuna darasa la 7, kuna kuvuka cha pili, kuna form 4, kuna form 6 ndio ufike chuo. Kwa hiyo yale mafanikio ambayo anazungumzia Chisano ni mafanikio sawa sawa na ya kufika chuo ambayo ndio general.
Haya, usipofika chuo
Lakini maana yake ni kwamba ili ufike chuo lazima kwanza ufanikiwe katika ngazi. Sasa hivi Simba wanafanikiwa kwenye hizo ngazi
Sasa hizo ngazi sio maendeleo.
ni maendeleo
na
ambayo ni yale ambayo wamejiwekea.
leo kaka.
Mimi naomba tumalize hili kwa kusema
Lutengano
Hizo form 6, form 4 ni
unasikia? Upete.
sawa.
maendeleo.
Labda nikupe tu kirahisi sana. Definition nyepesi zaidi ya mafanikio kama ile imekuwa ngumu ni wewe kufikia malengo yako.
Sure.
Na ndio nilichokisema juzi.
Na ndio maana labda nikupe mfano mwepesi. Leo hii tunazungumzia Simba kwamba anastahili kuchukua ubingwa ama wanatakiwa kuchukua ubingwa kwa muktadha upi? Leo hii Simba ambaye bajeti yake ni bilioni 30 pengine kwa msimu ujao, pengine just approximation. Leo hii anaenda kwenye Champions League, is it? Ukiangalia kwenye zile Champions League kushinda Afrika kwa hesabu rahisi, umemfunga Ahli, umemfunga Mamelodi, umemfunga Esperance, umemfunga na hata Wydad japo hayupo huko sasa hivi, Pyramids, RS Berkane pia anaingia huko.
Kina Berkane wengine.
Hawa watu sita, tufanye simple mathematics, umewatoa ndio maana hawapo huko. Tumtoe Petro de Luanda ambaye amekuwa in and out performance. Lakini angalia kwenye hizo timu sita nilizokutajia, njoo chukua bajeti yao na ya Simba kuanzia kwenye usajili, tafsiri ya mpira. Yani kama mpira ukiamua kucheza, mwenye maandalizi makubwa ndio huwa anashinda. Mpira ukiamua kusimama kama mpira. Na ndio maana hatumweki kwenye title contending kwa sababu za kimpira hazimbebi. Sijui ushanifahamu. Yanayobaki ni maajabu yenyewe ya mpira ambayo huwa tunayazungumza. Kwa mfano, leo hii Ahli msimu huu anaidhinisha, nafikiri nani muda wote kati ya wiki hii wataidhinisha bajeti inayotajwa kama bilioni 474 kwa timu zao zote. Bilioni 474. Kati ya hizo kuna zaidi ya bilioni 120 kwa ajili ya timu ya kwanza. Leo hii unaona sajili wanazozifanya. Mtu anamchukua Mahmoud Trezeguet, mtu anamchukua Mohamed Ali Ramadan, mtu anamchukua
Usiende mbali, kama tu wachezaji wazuri wa kwenye ligi yetu tunashindwa kuwa maintain.
yani leo Mpanzu akitakiwa sehemu, Mpanzu.
Akishakuwa tu mzuri.
Sema tukienda huko hatuwezi kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa.
Cheo, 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 subiri kwanza usiondoke, usiondoke. Nataka nimuulize Mr.
Yaani tukienda huko.
Ahli. Kwani Ahli walikuwa na bajeti ya shilingi ngapi mpaka wanatoa nusu finali na Mamelodi? Kwa ndio wananiambia mimi Pyramid walikuwa na bajeti kubwa kuliko
Mamelodi sasa hivi umeangalia
Mamelodi pia hadhi yao iko wapi?
Pyramid. Subiri, Pyramid alikuwa na bajeti kubwa kuliko Ahli.
wako namba 1 namba 2.
Hapana, hapana, hapana.
Pyramid alikuwa na bajeti kubwa kuliko Ahli.
Lakini wanalingana
Lakini kachukua ubingwa.
Na ndio maana hapo
ukitazama
Yaani
kwenye
ile ranking.
mimi nyie mkienda huko hatuwezi kuwa na malengo ya
hizo hizo timu ukienda kwa Pyramids,
Mimi nacho
kuchukua ubingwa.
Lutengano, Lutengano,
unasikia?
Yaani mkienda kwanza kupima wachezaji sijui nini,
Lutengano, Lutengano,
Hizo.
hatutakuwa na malengo ya kuchukua
Lutengano,
Tutakuwa
ubingwa hata kidogo.
unasikia?
tunashiriki tu sisi kila mwaka.
Hata hao Pyramid mnaozungumza, Pyramid wana mtu kama Sherifu Akram.
No, sasa ndo pale tuliposema
Pyramids wana mtu kama Ramadan Sobis, amepita Ahli.
tumalize hili.
Mimi nimewaelewa.
Unasikia cheo?
Mimi nimewaelewa.
Kwa kumaliza hili, viongozi wa klabu za Tanzania, especially hao viongozi ambao wanaona klabu zao zipo kwenye ushindani, mazingira wanakutana nao nje wanayaona, si unanielewa?
Lakini
Yaani hapa tutakuwa tunazungumza sana, lakini ukweli upo ni kwamba wasikae kwenye kivuli cha mafanikio, ambapo hapo ndo nitaungana na Chisano. Lakini unless otherwise, Haya ambao wameafikia sasa viongozi wa Simba na Yanga, mimi binafsi nawapongeza, ni mafanikio. Cha kufanya wasikae tu kwenye kivuli cha mafanikio, kwa sababu mafanikio yao sio ya muda mrefu.
Wakalewa.
Yani ni kama ya bahati bahati yani.
2022, 2023 ilishapita, sasa hivi tuko 2025 ambapo 2022, 2023 Yanga alifika finali, si ndio? Leo 2025 Simba naye anafika finali. 2026 wakiamua wenyewe au 2027 na kuendelea wanaweza kuchukua ubingwa. Na wasipoamua watakuja kukaa miaka 10, 20 wakiendelea kuyaimba haya mafanikio walioyapata mwaka juzi na mwaka huu. Sio, mnanielewa? Nafikiri sasa ni jukumu la viongozi na mashabiki kudemand kilicho bora kutoka kwa club zao.
Sawa, hicho ndicho ambacho mnakizungumza na kila mtu ameshikilia pale ambapo amezungumza, na swala tabaki kwa shabiki kuweza kuelewa kwa sababu kila mtu ametoa tafsiri.
Hivi Al Hilal Omdurman wamepata pa kushiriki ligi msimu ujao?
Hajapata wale.
Na watuombe hivyo hivyo wasije hapa wakapewa chance ya kushiriki. Hata wasipopewa kombe watakuwa wao mabingwa, lakini hawatopewa kombe.
Na ndio ninachokisemea viongozi wa hiyo timu.
Angalia fedha walizowekeza pia hiyo timu anaizungumzia.
Kuna timu moja hivi aliondoka hapa, mchezaji mmoja wa Ulaya alikujaga hapa akacheza na Simba wakawafunga, sijui ni Simba sijui ni Azam kama mnakumbuka ile timu.
Alicheza na uwanja wa Uhuru, ulikuwa ni Simba kama nakumbuka,
Wakacheza na Simba hapa Uhuru, yes.
Sola sola
kina Kanu.
Atesora.
Yes, kuna timu unaziona, ndio maana nazungumzia hapo kwenye viongozi.
sola.
Na viongozi nadhani hawafahamu. Wanafahamu viongozi kila siku wanasafiri, wanaenda wanakutana na viongozi wa timu nyingine, wanabadilishana exposure, wanaona kabisa sisi tunakwama hapa, wao wanapita hapa. Ehe, simeiona PSG? Ehe. Yaani tuchukue tu ukweli na tuuweke wazi. Yaani ukikaa hivi mwenyewe ukiwa unazungumza, sisi tuna shida ya kujificha kwenye vivuli vya mafanikio ambayo tumefikia. Hatuna ile hesabu ya kesho. Na nafikiri shida itakuja labda transformation sijui nini, na ndio hapo tutaporudi kujifichia.
Sasa hii transformation kwa nini hamuimalizii?
Na tunasema hivi, yaani tusifike huko tutaletea mjadala mwingine saa 2:25 sasa hivi. Lakini mwisho wa siku viongozi wetu kuanzia ngazi ya TFF na kadhalika, tusijifiche kwenye kivuli hichi. Taifa Stars tukizungumzia huko nyuma, ilikuwa ikipata kushiriki AFCON, tutakaa miaka 10 tutasimuliaga mafanikio, tutasimulia na wachezaji. Lakini sasa hivi ni back to back kwa mara ngapi? Mara 4, mara 5 mfululizo.
Sasa Tanzania hata kwenye maendeleo napata wasiwasi.
Sasa choni wewe hapo hapo. Sasa Tanzania
Wewe shikilia tu
Ndio maana
tunazungumzia mpira.
kwamba
nimeshikilia.
Sawa, tunaondoka eh?
huwa tuna timu nyingi za taifa zinafuzu.
Tunaondoka, niguse jumbe kidogo kabla tujakwenda kwa
Basi.
Yeah.
kuwasikiliza ndugu zetu Vodacom.
Wakati unagusa jumbe, ila mimi nilichokuwa na kishout out ni generally. Yani generally msimu huu Simba asipochukua ubingwa wa ndani hajafanikiwa.
Sawa, ujumbe wa kwake Bruno Ruiz nimeuona, anasema Priska Maswanga ujumbe wako nimeuona, Ramadhan Haruna ujumbe wako nimeuona, Mohamed Yasin ujumbe wako nimeuona, Morris Deus ujumbe wako pia nimeuona, asante sana Magesa. Nimeona jumbe yako, lakini nimeona ujumbe wako kutoka kwa ndugu yangu kutoka Mwanza Evodius Oscar, anasema anatusikiliza kwa ukubwa kabisa. Alikuwa anachangia pia mada ambayo ilikuwa imewekwa mezani juu ya mafanikio, akigusia pia kufanikiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na yeye akikiri kabisa kwamba Yanga hawajafanikiwa kwenye huu msimu. Ameeleza kwa kina zaidi pale. Lakini kabla tujaondoka ni kwamba Vodacom bana kwenye hiki kipindi wanatoa nafasi ya wewe kuweza kuenjoy maisha ukiwa nyumbani.
Yeah.
Masuala ya bando, masuala ya kulipia bills za kawaida hizi kwa maana ya maji nini na hata ada pia.
Ndio.
Yeah.
Vingamuzi, ada.
Vingamuzi, yes, Ndio, hapo umegusa penyewe hapa bana.
Unatuma hela kwa mtu ambaye unampenda, sababu hapo wenyewe mnakaruka, lakini ni pa muhimu.
Hapo gwiji kwa Gift Choni. Gwiji kabisa.
Bana.
Kuna umuhimu wa kutajana.
Sasa tunatoa mfano halisia.
Ukuta anayesikiliza muda huu hajatumiwa muda mrefu, alafu unasema gwiji.
Hawa analalamika.
Alafu ni gwiji kwamba nimemtumia nani sasa.
Hawa analalamika.
Sasa ili uondokane na kero hizi za
Hakuna mfano wa wewe.